Kufanya birthday, huyu alikuwa sijui anafanya nini. Ujinga tupu kwa Kenyan platform, very useless. Na nimesema useless, mkubwa wa wanaume useless ni Collins kwa hii platform. Mkubwa wao ni Collins. Collins, we ni useless kabisa, na nimesema bila kuogopa. Unasikia? Unatupigia kelele hapa kila siku, unakuja kutufungulia live kulia juu ya nyumba yako. Kwani si tulikuwa? Unajifanya uko na machungu sana kuhusu Liz na tabia ya Liz. Kwanza wacha nikuambie, kwa sababu there are many people who don't want to talk to you the truth about it. The first thing that you did that is very painful and should be unforgivable is marrying a minor. Unajifanya ati uko na machungu, unajifanya ati wewe ndio umeumizwa, unajifanya ati wewe ndio maisha yako imekuwa mbaya. Remember, ulienda ukachukua mtoto wa watu ambaye ako na miaka 15, ukamtoa shule, ukamweka kwa nyumba, ukamweka akakuwa mwanamke na bibi kama hajahitimu miaka ya kukua bibi. Umesikia? You destroyed and changed the life and the destiny of Liz forever. Kwa hivyo wewe ati kunyonga ndio unakuja kutupigia kelele na wewe umechange maisha yake for the rest of her life. Na ukumbuke she was not in the capacity and the right mind to make decisions about her own life. Wewe ulikuwa na that power at that time and you could have made a decision not to even touch her, not to be near her. Kwa hivyo hii ni msiba wa kujitakia na nimefurahia. Liz, tano tena. Tano tena Liz, umesikia? Elizabeth, tano tena. Umesikia? Tano tena kabisa. That is what happens when you take advantage of children. That is what happens. Na hakuna kulia. Ukiamua kuchukua mtoto utamlea. Si ulikuwa unatuambia hapa kwa platform ati utamlea, ati utamlinda. My dear, beba mzigo yako, linda mzigo yako na ulee mzigo yako. Umesikia? Ulianza hii ngori, hii ngori utaibeba mpaka mwisho, usitusukumie. Ibaro wiwa waol. Umesikia? We baro wiwa gi weche manono. What a useless man. Ati unatupigia kelele hapa, unataka kulia, lia mpaka kesho. Na ulie leo, kesho, mtondogo, mtondo kuchwa, mtondo gule, sijui nini nini, kila kitu lia. You are kabisa. Okibadhoa. You need to cry. Umesikia? Because you are going to be paying for everything that you did from the beginning. This is what is called nemesis. It's catching up with you. Umesikia? When you decided to take up a child and made a child your wife, my dear, that is nemesis catching up with you. Because unachukua mtu ambaye bado hajahitimu miaka ya kukua bibi ama kuzaa, unamlazimisha akuwe mwanamke, unamlazimisha akuwe bibi, unamlazimisha akuwe akifanya kazi za uke, which means you denied Liz a chance to be a young girl. You denied her a chance to interact and to be a teenager and to be a young adult woman mwenye anaweza mingle na kugrow na kuelewa wanaume na kuelewa mwili yake na kuelewa sexuality na kulala na wanaume na kujielewa vizuri. You denied her that chance. Ulimnyima. Ulimnyima hiyo chance kwa sababu ulimfungia, ulimchukua akiwa mdogo. Kwa hivyo ulimfundisha mboro yako pekee, ukamfundisha authority yako pekee, au kumfundisha jinsi ya kukua mwanamke. Hakuna kitu kama hiyo. Mwanamke lazima apatiwe nafasi ya kukua mwanamke. Mtoto pia lazima apatiwe nafasi ya kukua mtoto. Lazima upatie mtoto nafasi ya kukua mtoto. Umesikia? Hivyo ndo vile iko. Unasikia? Liz kukua bibi yako haikukuwa kwa kupenda kwake. Liz kukua bibi yako ilikuwa kwa sababu ya umaskini. Na wewe ukateka advantage ya umaskini yake ukamweka akakuwa bibi kwa sababu alikuwa ameshindwa na hela za kuendeleza shule yake. Ungekuwa mwanaume mzuri, kama ungekuwa mwanaume ako na akili na uko mzuri, ulisema ulikuwa mpaka mwalimu, wewe mwenyewe unge make sure msichana ameendelea shule. That is how you do it. That is what a true teacher does. A true teacher makes sure they continue the path of education towards a child. Lakini wewe uliamua kumfundisha mboro. Ulichukua mtu wa kumi na, unafundisha msichana wa miaka 15 mboro. Mafunzo ya mboro mtu akiwa na miaka 15 Ina repercussions zake. Unasikia? Ulimfundisha mboro, ukamfundisha kuwa mwanamke, ukamfundisha kutoa suruali. Kwa hivyo usilie. Usilie. Mafunzo ya suruali na kila kitu wewe mwenyewe ndio ulimfundisha. She has learned from you. Hata hiyo kunyonga alilearn from you. Umesikia? So don't pretend. Don't pretend that you are not responsible. Everything Liz is doing, everything Liz has gone through, you are the cause. Unasikia? Kwa hivyo utabeba hiyo mzigo yako. Kama haungechukua Liz akiwa na miaka 15, haungekuwa na hizi shida leo. Haungekuwa na hizi shida leo because huyu msichana angekuwa ameenda akamaliza shule, akapata kazi yake, hangekuoa. Nani angekuoa wewe? Hapo ushago kwenu. Wewe ungeoa, ungeoleka na wale wamama wenye mabwana zao wamekufa. Hao ndio wangekuoa kwa sababu wewe ni mshamba Pro Max, mshamba maridadi. Hauwezi oleka na mwanamke mwenye amesoma, ako na akili zake timamu. Ndio ukuje ukule nini watermelon 20 kwa nyumba yake. Which woman hawajasoma wako pale nyumbani, wameoleka mara tano, mara 10, wameshindwa kupata mabwana. Ungekuwa unaoa wanawake wenye bwana zao wamekufa. Umesikia? Nimekuambia, and I'm telling you the truth because hauna akili. Akili zero. Unasikia? Unafikiria wewe ndio uko mwerevu, unajipenda, unajiweka mbele kushinda maisha ya msichana mdogo ambaye wewe mwenyewe ndio umeharibu maisha yake. Kwa hivyo don't ever try to make noise to us eti uko stressed. My friend, kama uko stressed, tafuta therapist. Kama uko na depression, enda utafute therapist akusaidie. Sawa? Hospitali ziko, sisi si therapists. Kama uko na shida ya kiakili, tafuta psychiatrist akusaidie. Tafadhali usitusumbue. Sisi hapa, sisi ni wachambuzi, sisi tutasikia maneno, tutachambua, and don't ever expect us to be on your side. We will not. Hatuwezi. Unaona? Hatuwezi. See, we are not going to be on your side. And guys, let me tell you what Collins did. Collins ali blackmail Liz into releasing and accepting that alinyonga na mwanaume, na yeye ndio alikuwa ni hiyo nini, yeye ndio alikuwa scammer. I've told you this thing and I'm repeating it again. And Collins is using the same story again. Akuje awaambie vile amechoka na Liz kwa sababu Collins anataka kutoa Liz kwa TikTok na kukua bibi yake ndio aanze kunyonga na wanawake wa majuu. Collins anataka kuingia kwa mboka ya kunyonga without Liz interfering. Hiyo ndio kitu inamsumbua. So anatengeneza hizi stori zote ati oh, anasikia vibaya, ako na ma-stress, hajui vile afanye. Hujui vile ufanye? Na we mwenyewe ulikuwa unatombana na mwanamke hapa, ukaharibu nyumba yako mpaka ukaenda kwa jela. Liz alikuwa anajiaibisha hapa akikuchangia takataka hii. Ati unajifanya we ndio uko na aibu. Ati unajifanya ati we ndio uko na machungu, ati Liz amekuaibisha. Liz amekuaibisha na nini? Amekuaibisha na nini? Wewe pia yako si ilikuwa hapa kwa mtandao? Ni nini? Si uchi zako ziko hapa kwa mtandao? Unatushtulia nini? Kwani unafikiria wewe kuona mboro yako haiaibishi Liz? Wewe unafikiria ati kuona kuma ya Liz ndio inaibisha watu peke yake? Hata wewe pia mboro yako iko nje. Ndugu zako si wameona mboro yako? Hawajaione kwani? Mandugu zako kwani hawajaona hiyo mboro yako? Hai? Kwani wewe ulianza kunyonga before Liz? Hata hiyo kunyonga wewe ndio ulimfundisha. Kukaa uchi wewe ndio ulimfundisha. Liz hakujua mboro, ni mboro yako alijua kwanza. Si ulituambia hapa? Si ulituambia Liz alikuwa virgin, wewe ndio ulianza kumdinya kwanza, ama umesahau? Is it not you? Ni wewe. So my friend, samaki ambaye ulimkunja angali mbichi, bebana na hiyo mzigo yako. Umesikia? And I'm telling you, zile vitu ulifanyia Liz zinakufuata sasa. And keep it on record. Mwanzo ulimpatia mimba akiwa na miaka 14. Mkatoa. Ulimlazimisha akatoa. Akashika tena hapo ukamuoa akiwa na miaka 15 akakuingiza kwa nyumba yako. So listen, mwili ya Liz imepitia so much trauma that we mwenyewe you cannot compare to all this nonsense you're making noise on TikTok. Umeharibu mwili sahi, ulimtoa kwa shule, ukamake a mother at a young age, you traumatized her baby na kushikisha mimba na kutoa, akazaa tena mtoto akiwa mdogo, alafu sasa tena ulimzima mpaka hana maisha yake. Unasikiza? Umeelewa?
So wewe umeharibu maisha ya Liz beyond what we can even fathom, what we can even equate. Alafu wewe unalia ati uchi yake iko nje, ati hujui vile uende ukaoshe gari kwa car wash. Lamba gari na mate, takataka hii. Lamba gari na mate. Kama huwezi peleka gari kwa car wash juu unaogopa kinembe ikiwa nje, lamba gari na mate kwa nyumba. Kwani ni kesho? Ati unaambia watu eti huwezi uende ukachill na rafiki zako. Kwa hii wewe zile time ulikuwa umeenda kwa jela juu ulikuwa umelala na mwanamke, si ulirudi kuchill na marafiki zako? Walikuwa wapi? Marafiki zako hawakukuuliza? Si uliingia jela watu wakakuchangia pesa ukiibia mwanamke pesa hapa? Haya, kwani marafiki zako hawakujua ulienda kwa jela? Unatusumbua na nini hapa? Useless. Ati unakuja ati, "Ah, I don't know what to do, I don't know what to do." Ati kika katiba, ati hamuelewi, hamuelewi. Who cares about you? Nani? Collo, mimi sikujali. And I hope other women stop judging you because you are a selfish man. Na nimekwambia, guys, listen, women, men don't care about you like that. Men do not give a damn about you. Let me tell you, they care about themselves. Collins is so obsessed with his image. He cares about his image more than the welfare and the well-being of Liz. Alafu akamanipulate Liz, akaweka Liz akaenda kupanda pale kwa Boscan kwenda kuconfess eti alinyonga mbele ya watu 9,000, yani kumdhalilisha mo. Unasikia? Alafu akamforce ati anakaa pale ati kusema story yake, kuambia Collins eti anamwambia pole. Collins mwenyewe alicheat mpaka akatoa Liz kwa nyumba, akaenda kukaa kwa Airbnb, akakuja kutomba mwanamke kwa nyumba yao na Liz, and he has never apologized for it. He's never apologized for it. But Liz naye amewekwa aende apologize pale kwa Boscan. Boscan ndio mwingine useless. Hata si mlikuwa mnatengeneza ndoa? Mnafikiria ndoa inatengenezwa hivyo? Niliwaambia maziwa yakimwagika yameenda. You cannot, huwezi ukachukua maziwa ikishamwagika. Umesikia? Maji huwezi yani ikishamwagika imeshamwagika. There's nothing you can do about it. And this is why I will constantly preach to women. The gospel you need to learn as women is not the gospel of fixing broken marriages, but the gospel of living pathetic relationships. Umesikia? Wanawake kwa hii platform, let us change our attitude and our behavior towards abusive men. We should be okay with women leaving. We should be okay with encouraging women to leave. We should be okay with telling women that they are better. We should be okay with telling women that they can manage to live without the identity of men around them. That is what we should be okay with. That is what we should be preaching here. We should not be okay with telling women that enda utengeneze, mwanamke ndiye anatengeneza nyumba. Hakuna mwanamke anatengeneza nyumba. Hakuna. Hiyo story ya wanawake kutengeneza nyumba ndio maana tumezika wanawake kabisa. Tumezika wanawake wengi, big numbers of women, because we kept on telling them, stay, stay. Juzi tumezika daktari hapa mwenye alinyongwa Chiromo, si tulizika daktari, a whole doctor that came here talking to us piece by piece. Mliona ile story ya Instagram, that lady also, si tulizika hapa? Tumezika wanawake wengi hapa. Dr. Susan alizikwa. Alizikwa kwa nini? Si kwa sababu ye pia alikuwa anaambiwa stay, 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 ni sawa, huyu ni bwana yako, tengeneza nyumba, watoto sijui watafanya nyenye nyenye, itakuwa tu sawa. Hakuna kitu kama stay. Any woman that tells you to stay is your enemy. I've told you. Anytime you find a woman that tells you to stay, that is your enemy. Run. Hakunanga. And anytime you find a woman that tells you she's very okay in an abusive union, run. That cannot be your friend. That is not a person that values you. Mimi nimesema kama mwanamke ambaye ako pro women, I am saying it perfectly here. I am ready and willing to support Liz as long as she's outside of Collo's home. Yes, I will say it fully because I believe in supporting women and I am ready to do it fully. Umesikia? Liz, ukitaka kurudi shule, tuko hapa. Umesikia? Ukitaka kurudi shule tutalipa school fees, uko hapa. Umesikia? You deserve a life. You deserve a life and you deserve to be free. Umesikia? Toka hapo, funga mizigo zako na utoke. Toka kwa hiyo nyumba ya takataka, aende akajipikie peke yake. Umesikia? Tena huyu mwanaume takataka eti anakuja hapa kusema ati Mkikuyu atatoka na mtoto wake.
Mjinga, takataka hii, useless man. Mkikuyu, ati sasa Liz ni Mkikuyu. Ukimtomba hakukuwa Mkikuyu. Kama ulikuwa unataka kuma ya Mjaluo, si ungeenda utafute? Wewe ungeenda kutafuta mwana mtoto wa Mjaluo wa miaka 15 ulale na yeye. Collins, ungeshapigwa mpaka hata ungepatikana. Hata nimeshangaa Wakikuyu akili zao zimekuwa wapi? Hakuna mwanamke Mjaluo angekubali uchukue mtoto wake wa miaka 15. Ungepigwa properly wewe, mjinga hii. Nimekwambia, hakuna. Nilishangaa kwani huyu ni Mkikuyu yupi mtoto wa miaka 15 amechukuliwa? Kwani Wakikuyu siku hizi wameenda kulala wapi? Nimesema Liz deserves a life. Liz deserves to be free. Liz deserves our support, and we will work with her. Liz, I am telling you, it doesn't have to be tomorrow. It doesn't have to be this month. It doesn't have to be this year. But I am giving you support and sending you love and sending you strength. I hope that you find the strength to live. I hope you find the strength to live, because the decision to live lies with you, not with us. We can only advise you, but the decision to live ni yako we mwenyewe. Umesikia? Usiogope, nimekuambia. Hakuna kitu utapata kwa Collo. Na nimekuambia, guys, nimewaambia hapa, nimeona kitu na Collo leo akiongea. Huyu mwanaume ako willing hata kujitoa uhai ndio Liz abaki na damu yake na lawama. Nimewaambia huyo ni narcissist. Nimewaambia ni narcissist, na narcissist hachokangi. Nimewaambia ni mtu ambaye hataki kutake responsibility for their actions at all. Yeye anataka apakili. Nimekwambia nimeona kitu hapa. Nimeona kitu kwa Collo leo vile akiwa live. Kama uko na akili, my friend, get out as soon as you can. Huyo mwanaume ni mwanaume ambaye hana heshima kwa wanawake, does not take responsibility for anything, na anatafuta mtu wa kublame mashida zake zote. Collo akikosa kukunya ni Liz, akikosa kwenda kwa choo ni Liz, akisikia kiu ni Liz, kila kitu ni Liz. Maskini mtoto wa watu jamani. Kila kitu. How does this woman survive with this man? No wonder huyu mwanaume kila kitu tu akiwa kwa kamera anapiga kelele na kila kitu. I'm telling you. Yani narcissistic, abusive, pathological liar. Imagine, hayuko accountable, hataki chochote, kukubali makosa yoyote amewahi kufanya. Ati watu wakimwambia si yeye pia alikuwa amelala na Ivy, ati oh, don't talk about that. Why? Why can we not talk about that? We should talk about you cheating, because kama unasema Liz alinyonga, what is the difference? Ati unasema ati kuma ya Liz iko online. Kwani kuma ya Liz ndio ya kwanza kuwa online? Si hata ya Nyako iko online? Wanawake wengi si wako online? They are living their lives, my friend. Kuma mingi ziko nje hapa. Hata kesho yangu itakuwa. Kwani ni kesho? We live with what is there. Kwanza, let me tell you, let us na nyege mara 10 ya wanaume. Wanawake wanaweza lala na wanaume kama 10 kwa siku compared to men. Wanawake wako na nyege kushinda wanaume. That is science and those are facts. Go and Google, you'll find them. Unasikia? Sisi tuko na nyege kushinda wanaume. Msifikirie ati wanaume ndio wanakuanga na nyege. No, wanawake wako na nyege. Unasikia? That is science, it is there. The studies have been done. It has shown ya kwamba wanawake wako na nyege mara 10 ya wanaume. Unasikia? Kwa hivyo hiyo story ya wanaume kusema ati hao ndio sijui wako sijui hakuna. Tuko na nyege kuwashinda. Umesikia? Kwa hivyo kama huwezi ukakuwa na mimi na ukakaa na mimi vizuri ukanishibisha kimwili, utanipata huko nje, my friend. Yes, nitanyonga. So Collins, check yourself. Wacha kufurisha misuli lakini hutengenezi mwanamke kwa nini? Kwanza hao watu wenye wanafurishanga misuli kama Johnny Bravo, hakunanga kitu wanajua kufanya kwa kitanda. Nimewaambia hapa. Hey! Heri uchukue mtu mwenye hajafura kifua. Nimewaambia. Hao wanaume wenye wamefuranga hivi hivi okuodo. Hivi unaona hivi. Kila mahali yako hivi ni watermelon zimejaa kwa kifua yake. Hakuna kitu anaweza kufanya. I've told you nothing. They are useless. Hakuna kitu anaweza kufanya. Hakuna, nimekwambia. Ni useless. Very useless. Ni kama ule useless kama ule wa Favored by God mwenye anamweka anapiga duster. Hakuna, nothing, useless. And let me tell you something. As women, the gratification that we gain or we seek sexually is not really about Looks. It's about skill. To gratify a woman sexually, you have to be skillful. You have to have the right skills and you have to understand the mind of a woman and you have to be in sync with her bodily desires and you pay attention and you listen and you're kind and you're passionate and you're compassionate. Unasikia? There are things that you have to do for me before hata unipeleke kwa hiyo kitanda yenye itafanya nifikirie kwenda kulala na wewe. Unasikia? That is why we discourage women from having sex with broke men, because broke men don't motivate you to have sex. They don't. Broke men do not motivate women to have sex. That's why every time unalala na mwanaume hana pesa, hauwezi ukakuwa na orgasm. It is way easier to have an orgasm with a man that gives you money than a broke man. It's way easier because pesa inakumotivate. Unasikia? Mwanaume akianza kukupatia pesa on Monday, akupe pesa on Wednesday, akupe pesa on Friday, mwili yako, roho yako ina prepare kukutana na yeye, uko na raha kwa ndani ya moyo yako, akili yako na moyo yako kama zinafanya kazi pamoja, responds. Unasikia? It responds to good things. You respond. We are people who respond. As women, we respond. And that is what is happening. Unasikia? And that's why we talk about money and we talk about hypergamy. It's so important that we put ourselves in places where we are appreciated and our worth and our value is seen. Unasikia? Mko hapo mnakaa ati, oh, ati mimi I will build a man up with what? What motivates you to build a broke man? Tell me. Ni nini? Eh? And it is what, guys, men don't know. The secret to having a good woman or keeping a woman is money. Pesa. Give a woman money, give her more money, give her more money any day. Don't let her ask for the money. Give it to her. Okay? Unasikia? Money is the reward thing. It's the reward system in relationships. If you do not have it, don't get involved with any woman. I'm telling you, money is the reward system. That is why a lot of these women, men wenye wako hapa kwa TikTok wana struggle na kunyonga because they cannot keep up with a real relationship because they don't have the money. You cannot keep up and maintain the tempo. That's what usually happens. That's why as a woman, because money is the reward and the reward system, it's important for you to understand the worth and the value for money. Umesikia? Stingy men are very poor in bed. Stingy men are poor in bed, I've told you, because a stingy man emotions and their feelings, and they are very hard on women in bed because they don't understand your feelings. A man that is generous will be generous with their feelings, will be generous with communication. They will want to know what is wrong with you. They want to talk to you when they are with you. They talk to you when they are having sex with you. They ask you how you're feeling, if you are okay, if what they are doing is okay. They are never rough on women. They are kind to women. They want to touch you with gentleness. They want to touch you with a lot of kindness, compassion, and love. Stingy men are also abusive. Men that don't give money will always be abusive. I've told you, because they don't know your worth. They don't see you as valuable. Broke men will always piga you makonde. Nimewambia. And broke men are also demanding and they're also narcissistic, because when a man is broke, they have nothing to offer. They have no value. They have no esteem. They have no security. They have no financial stamina. So they have no respect for themselves. And then they project their iniquities on you. Anything that happens to them, it is your fault. When they don't have money, they can't get a job, it is your fault. They blame the world, they blame their relatives, they blame the witches in their villages for their failures. Stingy men have problems that are never ending. That is why you don't need to be around them. I've told you, I am the number one proponent telling women every day to embrace hypergamy. It's so important for you to embrace men that understand the value of men And the value of women being treated right. Unasikia? That is a problem. That is why you see Liz is in the position where she is, because she got married to a broke man. And not just a broke man, but also a stingy man. Unaelewa? Who talks about dinner in Nyamavila, Nyamakima is an achievement. Very shameful. See, like that is what he thinks is wealthy. Useless man that thinks being watched by 5,000 viewers is an achievement that people should be talking about in the home. That is not how you see wealth. That is not how you see a reward system. That's not how it works. Hizo ni vitu za ushamba. Collins niliwaambia alianza kukula mchele vile alikuja Nairobi na gari ya maiti. That is when he first ate a plate of rice. Hata mchele na nyama alianza kukula Nairobi. Yeye ni mtu alikuwa anakula nyumbani omena na sukuma, that is all. Unasikia? So he never really got to experience and he was not exposed. Hajakuwa exposed at all. Thank you, Bessie. I appreciate you so much. Unaona? The lack of exposure. And I've always tell you, even when you are dating, hata ukiengage mwanaume, tafuta mwanaume mwenye ako na IQ level yako. Like personally, Diana Rose, how am I going to date a man that doesn't know anything about what's happening in America today? I can't date a man who cannot talk to me about politics in America. What is your IQ level? What are we going to discuss? I'm not going to be dating you while also explaining to you basic things. It's a common sense thing. If you don't have knowledge that is either almost mine or more than mine, I have no business sitting on a table with you. You're not going to be understood. I'm not going to be teaching you. No. I'm supposed to be in love with you. And the IQ level matters. The level of education matters. Nimekwambia. I'm not going to sit with a dwanzi at in the name of love. No. No, I do not vibrate in that frequency. That's not what I'm going to do. That's why it's for me, I am an intellectual and I value brilliant and smart men. But being smart also means you need to have the money. That is what I value. So let us not pretend. On the issue of Collins, the men on this platform have failed us terribly. Na nikisema, nikitaja mwanaume mnaandika hapo chini failure. Tuende nalo. Wacha tuanze kuwataja one by one. The men that have failed. Tunaanza number one failure ni Collins. Failure number one, Collins. Failure number two, Mali Safi. Sawa sawa. Failure number 3, Mwiti. Failure number 4, Boscan. Kwanza Boscan ndio failure mkubwa kushinda wote. Nasikia? Mwingine tena Abdul. Wanaume mwingine tena Menas, failure. Mwanaume mwingine tena failure ni nani? Huyu mwingine wenye anakaanga huko nao MC Chris, failure. Githaiga, failure. Another one mwenye amefail tena ni nani? Kwa hao wanaume. Huyu mwingine Kioi sasa ni chokora, failure, hata usiongelele. Jabilo, failure. Speaking of Jabilo, tunaenda kwa story ya Jabilo. Anyway, nani tena ni failure hapo? Samir hata usiongelele takataka hiyo. Nani Steve Nice, failure. Guys, and I've told you, these men sit on a platform with Collins and they don't call him out. Hata mara moja. Hakuna mmoja wao nimeona akimcall out akimwambia, listen, you don't need to be with this woman when you're in this situation, leave her. Leave her. Mwenye amemwambia hivyo. Wote pale wanapanda pale wanambembeleza. Lala, toto lala, nyo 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 nyo. Mwanaume mkubwa mjinga mwenye alienda kuchukua msichana mdogo wa 15. Ati mko pale mnambembeleza. Mnambembelezea nini? For what? Listen guys, I'm telling you, to the women on this platform, let us learn not to be people who are fixers of broken marriages. Sawa sawa? Those broken unions are not supposed to be fixed. Broken marriages are supposed to be left, period. That is how it is. Kama relationship imekataa, toka. Don't sit. Don't stay in it just because you want to please some people. Achana nayo. Either sanduku ama mochari, ama utapatikana kama mkono ama mguu hakuna. That is how it happens. Umesikia? Yes. Na sasa mmeona, I've told you, the men will always support fellow men. Wanaume watasapotiana. Wewe kama mwanamke ukiexpect support ya mwanaume hapa kwa hii platform, shauri yako.
I've always told you we need to stick with each other. Hamsikiangi. Wacheni kusupport wanaume. Wacheni wanaume waoshe uchafu yao peke yao. Let the men clean up their messes here. I've told you. Eh? Ati Baba Talisha ni ile analazimisha. Baba Talisha yuko huyo Baba Talisha, sijamwona siku mingi. Wachaneni na kusupport stories. Ati nyinyi ndio mnakuanga number one. Kitu ikifanyika ati oh, it's gonna be okay, mnaenda kusupport wanaume. Please stop being that. Men will never support you like you support them. They will never. They'll never have your back. Mumeona mwanaume yoyote hapa? Have you seen any man opening a platform kusema ati ana support Liz hapa? There is no man, not even one. There's no one. Get involved. Let them do their dirty work by themselves. It has nothing to do with you. I've told you. Wachaneni nao. Umesikia? And let us learn to value ourselves. Let us learn to love ourselves as women. And I'm saying, Liz, kama unanisikia juu najua unawatchingi live zangu, anza kufikiria maisha yako. You are very young. You can still go back to school. You can do what you need to do. Na uondoke kwa hiyo union, it is toxic. Na hamtawahi sikizana na Collo, nimekwambia. Hakuna, you will never be okay. Achana nayo. Toka kabisa. Unasikia? There are so many women here who are willing to support you. So you just need to make that decision. Otherwise, we got you, and I'm sending you love, I'm sending you comfort, I'm sending you lots of peace, and I'm sending you strength, and I hope and wisdom that you can find the strength to get out of that union. Sawa sawa, it is toxic. Aya, tunaenda kwa nani? Oh, Sirikal, my G, how are you, my love? Aya, wacha tuingie kwa familia ingine hapa. Before tuingie, tuna dedicate wimbo. Sawa sawa. Tuna dedicate Rachel wimbo.
Zevo works 24/7 to kill 99.9% of bugs trapped.
You guys realize that maybe I'm a very private person when it comes to my relationships. Like, none of you on TikTok will ever know who I'm dating. I'm a very private person, by the way. Na si datingi chokora. I don't. Sishikangi machokora mimi. To be honest, I don't. To be honest, I don't, and I never will. Now, let me just say this. I do have my differences with Rachel Otuoma, and I do not have a problem with Rachel Otuoma dating anybody. I don't. I don't, and I never will. And let me make this clear. Hata akiamua kudate mti ama amue kudate nini, ama amue kulala na nini na tractor, it doesn't bother me and it never will. Ni analysts, sisi ni wachambuzi, tutaongea. Umeelewa? We will always talk. We will talk because this is TikTok. We talk about things that we see on TikTok. And that's why I talked about Jabilo. And I will not stop talking about him because Jabilo nililetewa kesi yake. Sawa? Ya kukosa kusaidia mtoto wake nyumbani Kenya. And what I'll say is this. If a man is not able to treat another woman right, don't think you are the person they will treat right. Mwanaume mwenye ako with a certain type of history, don't ever think they will treat you better. Nimekwambia, tulikuwa na kikao ya Jabilo, mpaka bibi ya Jabilo, mama ya mtoto wake, alikuwa pale, akaongea vitu vingi kabisa.
And it's not something I'm making up. Si mliona hiyo kikao ama mkuona? Akisema ya kwamba huwa anamtafuta ili alipe hata rent, anamtafuta alipe vitu zingine. I'm telling you guys, when a man has a certain history, you need to be careful. That is what I'll say. And to me, Jabilo comes up as a very broke man, in my opinion. By the way, hata nilimwona na tabia yake na character. Ni nani mwanaume, imagine amekuja lakini bibi nani Rachel ndiye alikuwa anavuruta suitcase. Yeye hata hakuwa ameishika hiyo suitcase. You are the one that has arrived and you are the guy, but then the woman ndio anavuruta suitcase. Like seriously? There are just some small things unafaa kuangalia na unajua there's something wrong with someone. Alafu kitu ingine tena, nani aliona hiyo? Mtaanza kusema mi ni hater guys. Yani siku hizi wanaume wanaenda kwa manyumba za wanawake. Ama vitu zimechange? Guys, angejifanya tu hata kidogo, aende hata kwa hoteli, alafu nini? Arudi tena huko, like kuifanya tu hivyo mbele ya watu, yani hata kama analipa nyumba guys. Ai. Hapana. Unajua, like, wacha nikwambie, and then another thing, wacha tu niseme. Kuna relationships zingine, especially when you are in the public arena, there are some things zenye it's best if you just keep away from people. I'm telling you, kuna vitu zingine afadhali utoe mbele ya watu. Like, this is why I keep on telling you guys, a lot of women ni mboro protectors hapa. Yaani ati Rachel anakuja kutuambia vile alidinywa. Guys, ama mimi ndio nilisikia hiyo kitu vibaya? Eti ali, guys, like, what the heck? What is that? Seriously, like, that is so embarrassing. Ati hajalala. Eti huyo mtu alimchosha usiku mzima. Guys, as women, it was so disgusting to me. Like, completely disgusting. And yani hata wewe mwenyewe unajikosea heshima. Unajikosea heshima wewe mwenyewe. Oh, Seagull, I didn't think you exist. Let me block you. Kumbe uko hapa wewe takataka wewe. Ati unakuja kuambia watu eti ulidinywa. This is what I keep on telling you guys, that the way you guys are obsessed with the penis, vile mna worship mboro, mnapenda mboro hata kushinda vile mnajipenda. Unaona? Because angalieni, let us just be sensible here. Mbona sijaona recording ya Jabilo akisema vile alidinya Rachel? Mumeona? Kuna recording penye Jabilo amesema alidinya Rachel? Sawa sawa. Is there a recording anywhere? Iko? Guys, you need to know the frequency yenye unakimbia. Like, don't be the person that is always doing the work. Like, a lot of women do the work for men. Like, seriously, this man haongelelei Rachel anywhere. Hajafungua live kusema vile Rachel alikuwa na Rachel na nini na nini. He doesn't talk about her like that, but she's the one that is constantly talking about how much alilala na yeye, vile yeye ni mtu mwenye asijui mrija, akienda ng'ona ng'ona ngo. Guys, when things are one-sided, pay attention. I'm telling you, just the same way unapatanga wanawake wenye wanapost wanaume, lakini hao wanaume hawawapost. Those men don't post them, but then they post those men constantly. Anapost mwanaume kila siku, lakini mwanaume hampost. Imagine, Hata kama ni clout, it's still very disrespectful. Bisanju, thank you. Ati nilipata mrija jana. Kwani what is it? Is it our backgrounds or what? There's something wrong. Mm-mm. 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 Kama tujui, kwani tumesahau? Mm? Lakini imechukua dakika ngapi guys? Nani anakumbuka nikisema mapete zitatolewa na zitupwe? Chekesha. Nani anakumbuka nikisema mapete zitatolewa na ziwekwe kando? Hmm? Tukaambiwa hii itakaa hapa forever. This will remain here forever. Iwezi toka. Iko na tumo here forever. Nini guys, why? Mi nawaambianga hizi vitu guys, endeni polepole hii dunia diura diamos. Sasa tunarudi kwa Ujaluoni vizuri, vile Ujaluoni tu, vile nani alikuwa amevaa, Jabilo alikuwa amevaa kama Jater. Jater ni wale wanaume wenye wanakujanga kulala na wanawake wajane. Wanakujanga wamevaa kofia, wanavaa shati ingine hapo cheap, alafu suitcase ilikuwa inaka. By the way, ule mtu alikuwa ametoka wapi? Hebu mniambie juu pale hivyo sijui pale ni nini Kayole tu. Watu hapo. Hiyo ni suitcase ya kutoka wapi? Alikuwa ametoka wapi huyo? Eh? Mbukinya. Chal gondi. Macha jater Nyasachiel gi kata kaka no chal. Yeah. Anyway, let me tell you something guys. Sitaki kuongelelea hiyo kitu sana. Mi kitu nimejua huyo ni red flag vile nimeiweka hapo and time will tell. Si ndio? Always tunasemanga time will tell. Yeah. There's something ish ish. Yeah. We want people to be happy. We wish people well. Lakini nitie shida. Okonen na maber. Sitamtusi lakini kuna kitu. Kiawa. Kiawa. Kiawa kabisa. Langu jicho. But also remember, there are some things that if you do on this platform that can make you not to get. Hata inaweza fanya wanaume wazuri wenye walikuwa na desire ya kukuja kwako hawakuji kwako. Yeah. Kuna vitu unaweza ukafanya kwa hii platform as a public figure zenye zinaweza fanya hata ule mwanaume ama wanaume ambao walikuwa wanafaa kukuja kwa njia yako wanasonga mbali na wewe. Eh? Because msichana wenu ni mrembo. I think she deserves better in my opinion. Ukweli tu. Yes, I believe that there are some things zenye unaweza ukafanya ya zenye zinaweza fanya hata wale watu wazuri wenye walikuwa wanafaa kukuja mbele yako hawakuji mbele yako. Yes, nimesema. Ama mmenielewa? Si mnanielewa watu wa A student? Watu wa A, si mnanielewa ni nini nasema? Eh? Yeah, there are some things that if you do zinaweza zikafunga njia yako. Kuna vitu zenye unaweza ukafanya na matamshi ambayo unaweza ukamake kwa hii platform ambazo zinaweza funga njia yako kabisa. Unasikia? Zinaweza fanya ukapatwa na matatizo mengi hata kwa the men that come around you. You can block your ways because of the things that you say. That's what I will say. Kuna vitu zenye mtu akisikia juu yako wanaogopa, wakuji karibu na wewe kwa sababu ya matamshi yako na tabia yako. Sawa sawa. Tuangalie na macho ya kumangono, kumanina. Jicho la kumanina.
That is all. Ati Rachel ni mrembo na filters kwa ground ni noma sana. Filters ziliwekwa ndio watu warembeke, hata wewe weka tu. Si hata wewe pia ujiwekee filters. Weka zako. Alafu ufungue live tukuone vile unakaa. Weka filters tukuone na wewe. Kwani unafikiria wenye walitengeneza hizi masimu walikuwa wajinga wakiweka filters? Si walijua kuna wanawake wenye wako sura mbaya? Weka zako tukuone we pia. Weka. Kuja hapa upande hapa uniwekee filters nione vile unakaa. Kwani what is wrong with enhancing beauty? Just the same way unaweka eyebrows, unapaka wanja na unaweza kuweka eyelashes. Kwa nini? People enhance beauty all the time. Wekeni filters, kwani ni kesho? Ndio mnaona hapa ati ni filters ni shida. People put filters to look good, to look better. What is the problem with that? Eh? Ala? Ni nini mndaye ni hii story ya filter mnapenda sana kuongelelea ati filter filter. Filter ni ya binadamu, si ya mapunda. Sawa sawa. Enyewe jana jioni nilisikia kitu before niendelee, nilikuwa sitaki kusahau. She's no longer the people's darling. Why? What happened to the people's darling? Did you take away the darlingness? Eh? I'm repeating again and I'm saying kueni chonjo. Mimi, by the way, I'm very clear about my stand. Anything to do with the Ochot franchise, I don't want to see near me. Sitaki kuona hizo matakataka karibu na mimi na hizo accounts zenye wanatengeneza, na nimesema Ochot ni favored by God. I heard Ati saying the other day ati favored by God ni fyetu, hawezi kuwa mpenzi wa Ochot. But mpenzi wa Ochot ni fyetu. Hana akili. Akili gani mpenzi wa Ochot ako nayo? Ni ujinga tu. Hakuna kitu ako nayo. And most of the time utapata mtu mwenye anakuwa kwa pseudo will always have a different character. Ako na different character. Yes. Kwa pseudo anataka kuwe somebody different. In real life they are different. That's what usually happens with pseudos. You cannot say a pseudo will be the same with a... Mimi Diana Rose nikitengeneza pseudo lazima nikuwe fyetu kwa pseudo sahi. Yeah. Itabidi pseudo yangu nikitengeneza I have to act like a fyetu. Otherwise nikikuja kama Diana Rose mtanijua. Ama ni aje? Hiyo yeah. Usually people in pseudos wenye wataki kujulikana haezi chukua character yake na alete. Anaweza hata kujifanya ni kama ni mtu mwenye amelewanga kila siku, lakini kwa pseudo ana behave differently. Si hivyo ndo vile iko. So uonangi vile Okaro ana behave akiwa kwa polisi wa Buruburu? Anajifanya akiwa kwa polisi wa Buruburu, anajifanyanga ako Kenya, vitu kama hizo, but polisi wa Buruburu is Okaro. Unasikia? Ni vile tu huyu wa polisi wa Buruburu anaendanga kwa Google kuangalia vitu, so polisi wa Buruburu is a bit brilliant kidogo tu, kidogo tu, lakini ye mwenyewe in real life ye naye ni duanzi. Unasikia? That's why it's a pseudo. A pseudo tries to copy a different character. That's what happens. Eh? So msirizo ni hivyo bwana. Nilisikia FYP akisema ati mtu akimuuliza kama mpenzi wa Ochot kati ya Diana na Favored, ati Diana ni mpenzi wa Ochot. Please don't ever align me with that Ochot franchise. Hiyo ni franchise ya maduanzi. Ni duanzi ndio anafuata maisha ya watu kwenda kuandika vitu za ujinga na udu kwa inbox. Hata grammar ya Ochot is so low class, low IQ. Ukiangalia vile anaandika bila full stop, without punctuation marks, that is from a place of unculturedness. The Ochot franchise is full of maduanzi. Mimi siogopi maduanzi. I block them. Nikiona anything Ochot, I block because I don't want to be associated with the Ochot franchise. I don't want to be associated with that stupidity. Ati people who wake up in the morning to troll others. Wajinga. Walienda wakatroll, walitroll huko, wakaenda kufanya kazi ya uchafu kwa platform ya Rachel, wakigaslight Rachel, wakatoka huko. Wakarudi tena wakagaslight Sharon, wakatoka huko. Wakajaribu wakaingia huko kwa Beauty, wakatroll, wakagaslight, wakatoka huko. Sasa wamerudi kwa mtaratara.
That's what they do. And they troll me every day. Me, I'm still here. What have they not done? The Ochot franchise even tried to come for my job. Mi si duanzi kama hao. Mimi duanzi na kanyaga kichwa inalala chini. Mi sinanga time na duanzi. Hiyo ni chama. Unasikia? Hiyo ni chama ya maduanzi na mavichwa pomblo. Wanawake wenye hawana kazi, hawana akili, hawana kitu ya kufanya. And it's a group of psychopaths, women that have some kind of mental issues. Wenye wanatembea wakitafuta hunt.